VibrationTV, burudani masikioni pako.
Mambo vipi? Mambo ni aje? My name is Blue Boy, presenter from VibrationTV, na kama unavyoona hapa niko na wanafamilia. Kama ulisikia kabisa kuna vibe la kutosha limepatikana hapa ese ya kwanza, basi niko na wanafamilia wenyewe hapa. Hapa kulikuwa kunatoka Muya leo, walikuwa wanatoka nje, na niko na wanafamilia wenyewe tunataka kutuambia walionaje sherehe ya leo na yale mambo kadha wa kadha ambayo ulikuwa unayatamani kuyasikia kutoka kwa wanafamilia. Niko nao hapa tunataka kutuambia kabisa. Alikuwa ni Sister Maua pamoja na Big Raja walioana leo, na ilikuwa ni siku ya Manya kutoka nje. Niko na wanafamilia sasa, nitaanza upande wa kushoto huku alafu naendelea. Cha kufanya ni kubaki nasi, unazopata zote kweli tena kwa muda sahihi. Nyuma ya kamera niko na director Say. Mimi niite Blue Boy. Kaka vipi?
Fresh.
Kama kawa.
Kama kawa.
Na kuona umechill kinyama, tuseme furaha, vibe la kutosha.
Ya lazima tuwe na furaha.
Okay. Unajisikiaje kwanza kwa siku ya leo brother yako kuchukua mke?
Najisikia vizuri, najisikia vizuri sana kabisa na nimefurahia. Na mimi nasubiri tu kipindi changu kifike na mimi nichukue.
Unasubiri kipindi chako.
Yeah.
Ya kwanza kwa majina wanakutambua kama nani?
Mimi kwa jina langu maarufu naitwa King Piano.
Okay.
Yeah, kwa sababu mimi ni dancer nacheza. Yeah.
Mimi nakufahamu kama mdogo wake na Raja. Wewe ni wangapi kumfuata Raja?
Mimi tuseme mimi ni mtoto wa mamake mdogo.
Mtoto wa mamake mdogo.
Yeah.
Ya, nimependa sana. Ngoja kwanza nihamie upande wa huku. Sister vipi?
Fresh kweli.
Kama kawa. Ya, nakuona umependeza, umechill kinyama, sherehe ya kaka hiyo.
Kawaida.
Kawaida. Kawaida yako kila siku ama kwa sababu ya kaka umependeza, umechill kiaina?
Kila siku.
Kila siku. Ya jina nani kwanza?
Mi kwa majina naitwa Machozi Pili, lakini na watoto.
Machozi Pili. Mama nani?
Mama Zawadi, Mama Happy, Mama Monewa.
Okay. Big Raja leo kachukua mke. Na Big Raja kwanza ni nani yako? Mimi nakufahamu wewe kama ni dada yake, lakini kuna uwezekano kuna utambulisho mwingine mkubwa zaidi unaweza kuambia watazamaji wetu.
Oh, kweli mimi Big Raja ni kaka yangu kabisa, damu damu.
Okay.
Yaani mwetu tuko watatu, Big Raja ndio wetu wa mwisho.
Big Raja ndio wa mwisho. Kutoka wewe alafu Big Raja. Ya wa kwanza yuko wapi?
Wa kwanza yupo kule anacheza singeli, si unajua vitu kama hivyo, vibe sana yani.
Okay. Siku ya leo kwanza kwako ikoje?
Yaani siku ya leo ni siku ya kipekee sana. Yaani sijui nilinganishe na siku gani. Maana ni kitu ambacho tulikisubiri sana. Na leo kimetimia.
Mlikisubiri sana leo kimetimia. Kwenye familia yenu Raja tu peke yake ndio mwanaume ama?
Ndio mwanaume kama nilivyokuambia, Raja ndio wa mwisho mwetu. Yaani wa kwanza wetu ni mwanamke, wa pili mwanamke kama mimi hapa, Big Raja ndio wetu wa mwisho.
Vibe leo limekuwa la kutosha zaidi. Unaweza kutuambia basi, najua unajua. Unaweza kutuambia kwamba gharama ya leo tu hapa imetumia kama kiasi gani?
Yaani gharama ya leo, yaani kama akili zangu kweli, yaani ninavyoona, gharama ya leo ni kama milioni 60 hivi.
Milioni 60. Milioni 60 imegawa huku na huku na huku, na uniambie eti kuna milioni kadhaa imeenda huku, milioni kadhaa huku, milioni kadhaa huku.
Yaani kuna milioni 3 ambayo imekuja kwetu kwa mwanaume, na kuna milioni 3 ambayo imekuja kwao mama yangu yani.
Kwa mama yako. Hauwezi ukawasahau watu gani kwenye sherehe ya leo?
Yaani sherehe ya leo siwezi nikawasahau ndugu zangu.
Ndugu zako. Kwa kitu ambacho wamekifanya leo.
Yeah.
Pia ningependa tumalize kwa kusema kuwa unavyomuona kaka yako ndoa yake itadumu ama?
Yaani inadumu kweli mpaka milele.
Neno moja kwa wambea.
Yaani wambea wote nitaomba watulie chini, maana ndio chaguo lake.
Okay.
Mwanzo mwisho sijui kama wataachana. Yaani hiyo siku sipati picha kweli, maana ndio ndoa yake ambayo yaani tangu azaliwe jina alikuwa ni Mao watu mpaka sasa ni yeye. Sijui yani mwingine sifahamu kweli.
Neno moja kwa ex wa Raja.
Yaani niombe tu akae chini watafute wengine, maana wanaume ni wengi. Yaani huyo ametarajiwa ni wa Mao watu na atabaki kwa wa Mao. Yaani wengine wote hata wewe hapo unanioji. Unaweza ukawaoa, lakini kwa Big Raja wamedunda kweli.
Okay.
Yeah.
Ya ila za chini chini nimesikia hapo kuna watu wanasema kuwa hiyo inavunjika kesho hiyo, mimi naingia hapo.
Kweli wanasema. Yaani nahisi ni wote.
Yeah.
Kuna wambea, kuna ambao wamekuja kuona, kuna ambao hawakuwa naamini kama Big Raja ataweza oana naye, maana wengine walisema hawa hataoana, lakini siku kama ya leo wamekuja kushuhudia ndoa yao na yani sijui watahisije kwenye maroho zao, yani wabaki tu kule wale waende, maana hii ndoa ni ya kudumu.
Na leo tuna vilinda vingapi hapa?
Yaani leo ni vilinda 15.
15. Watu walioko hapa leo wanavaibuka, wanakula vya kutosha.
Yaani wanakula, kila mtu ataenda kwao kuharisha tu.
Yeah. Neno moja kwa wale ambao mliweza kualika na wakafika.
Yaani tunawapenda sana kwa maana wamekuja kushuhudia nani sherehe yetu, yaani Mungu awazidishie nao wapate wamme waolewe.
Okay.
Yeah.
Neno moja kwa wale ambao mliweza kualika na wakufika.
Poleni sana maana kuna vitu ambao yani hawakuviona na hisi wataviona, sijui kama wataviona maana kuna watu ambao wana rekodi, si unajua Big Raja ni mtu ambaye anajulikana, wataviona hata mtandaoni, lakini nawapa pole kwa maana wangeona vis-a-vis.
Okay.
Yeah.
Ya pia kuna shuka pale ulisema kuwa ni ya milioni 2, milioni 2 kweli ile?
Yaani milioni 2, maana amka mbili kabisa, ndo mara ya kwanza nahisi na wao watashuhudia, ndo mara ya kwanza kweli kuonekana shuka kama na ile.
Yaani hata wewe una nayo ile shuka.
Kiukweli sina.
Okay.
Yeah.
Neno moja kaka kwa ma ex wa Big Raja.
Na hewa niwape tu pole tu kwa sababu huyo tu ndo alikuwa kwenye akili yake na kwenye akili yetu pia.
Yeah? Yeah. Unavyomuona shemeji yako atadumu?
Ya, lazima hiyo mtu.
Yeah.
Yeah.
Unawatabiria ndoa ya miaka mingapi?
Mimi milele tu, wataishi milele.
Milele.
Yeah, wataishi wote pamoja milele.
Wataishi milele.
Yeah.
Wewe kama wewe kwa siku ya leo umetoa zawadi gani?
Mimi kwa sababu nasubiri nanilie hela kutoka pembeni huko. Yeah.
Wewe unasubiri
Tia labda 300,000 sijui ya.
utampa 300,000.
Yeah, siwezi nikakosa kumpa kakangu zawadi.
Nimependa sana.
Yeah.
Neno moja kwa ndugu wote ambao wamefika leo kuja kuwasaidia, kuja kuwasupport kwenye sherehe kubwa kama ya leo.
Tumewashukuru tu. Tumewashukuru sana kabisa, tumewashukuru sana. Yeah.
Ya sister, leo umetoa zawadi gani wewe?
Yaani leo nimetoa nguo kwa ajili ya wifi yangu.
Nguo ya shilingi ngapi?
Yaani ile nguo ni ya shilingi 200,000.
200,000.
Yeah.
Yaani vitu vyako vinatoka wapi? Kwa maana unaongea yani vitu ambavyo kwa hapa kwetu nyumbani bei kidogo inakuwa na banabana, vinatoka toka wapi?
Yaani hivi vimekuja Marekani kama wanavyoona, kuna vitu ambavyo vimetumwa, yani ndio nilituma na hivyo vitu vimekuja Marekani.
Yeah. Na baada ya sherehe hii umepangilia vitu gani kumfanyia kaka yako?
Yaani kaka yangu si unajua ni mmoja. Yaani lazima kuwe vitu ambavyo ni vya tofauti.
Okay.
Yeah.
Yeah. Lazima kuko kuna vitu ambavyo ni vya utofauti sana. Okay, poa, nimependa sana.
Haya.
Ewane, mambo vipi? Mambo ni aje mtazamaji wetu wa Vibration TV? Kama ulivyoona nilikuwa na ndugu zake na Raja. Wamenifungukia vitu vingi tu. Wamesema kuwa ex mbwa tu na rafiki zake mbwa tu. Wameniambia wamesema kuwa ma ex yote sijui wanani wanani, hii mkazane huko, lakini wao washapendana, washapendana, washapendana na watadumu, watadumu. Sister hapa kaniambia kuwa yeye katoa nguo ya 200,000. Sijui kama ni ukweli, lakini yeye kaniambia kuwa katoa nguo ya 200,000. Wote niachia kwenye comment unavyoona, je, ni ukweli ama ni uongo? Nyuma ya kamera niko na director Say, mimi niite Blue Boy. Baki nasi unazipata zote hizo na ukweli tena kwa muda sahihi. Ni hapa hapa ambako zinatoka ziliko na ukweli. Sina la ziada, niweze tu kukuambia bye.
Vibration TV, burudani masikioni pako.